Thank you Lord. Mungu akuweke huru kutoka katika vifungo vya misingi. Mtumishi wa Mungu, lakini misingi ndio inakuzu. Na laani hizo mamlaka kwa jina la Yesu. Kama Yesu Kristo alivyoulaani ule mtini, nami nalaani kwa jina la Yesu. Ninyi ni nani ndani ya watumishi wa Mungu? I go! Leave here. Jesus. Laani kwa jina la Yesu. Mnyauke wote, mpoteze nguvu zenu, poteze mamlaka zenu.
Kama ndege wa angani niruke
Fire! Ndio. Kwa nini mnashikilia nafsi hii? Mnajua inapaswa mtumikia. Kwa nini mnashikilia nafsi hii?
Okay.
Wa kwenu. Nini kinawapa uhalali juu yake?
Tamaa za mwili.
Tamaa za mwili ndizo zinawapa uhalali. Haleluya. Huyu anampenda Yesu kweli kweli, na anamfahamu. Sasa tumesema ya kwamba shetani hawezi kukujia, hawezi kuja kukufunga hivi hivi, lazima apate mlango. Mlango hapa ni tamaa za mwili. Unaelewa? Tamaa za mwili. Okay. Mnatumiaje tamaa katika kumshambulia? Mnatumiaje tamaa?
Wakati kwa sawa, naanza kumwazisha.
Mnaanza kumwazisha.
Taratibu. Kama kitu chema.
Kama kitu chema. Alafu akishaanza kuwaza inakuwaje?
Shaanza kuwaza, tunampelekea kutamani.
Mnampelekea kutamani. Okay, mtu akitamani inakuwaje?
Pelekea kuzini kwenye mawazo.
Mnampelekea kuzini kwenye mawazo. Haleluya. Naisemea kwa sababu ya ugumu wa dhambi hii. Dhambi nyingine nyingi katika mawazo unaweza ukawa hujatenda bado mpaka uingie kwenye tendo. Isipokuwa dhambi ya zinaa, kwenye mawazo tayari umeshatenda. Na tayari shetani atakukamata na atakuingia kwenye hatia. Lazima tu uingie uitubu. Kwa hiyo ndio maana watumishi wa Mungu wengi wanaandamwa na hii zinaa kwenye mawazo. Maana anajua akimwazisha, akishaingia kuiwaza tayari ni sawasawa kabisa na ametenda. Haleluya. Si ndio? Yesu alisema, mmesikia imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambia yeyote atakayemtazama mwanamke kwa kufanyaje? Kwa kumtamani, amesha kuzini naye wapi? Amesha kuzini naye wapi? Kanisa, sema kwa damu ya Yesu, naomba rehema kwa dhambi ya zinaa, zinaa ya mawazo, zinaa ya kwenye moyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu naomba rehema kwa dhambi ya zinaa, zinaa ya mawazo, zinaa ya kwenye moyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Malkia wa bahari, mkuu wa idara ya tamaa za mwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, na kuamuru, achia maisha yangu.
Malkia wa bahari, mkuu wa idara ya tamaa za mwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, na kuamuru, achia maisha yangu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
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 Maisha yangu yako huru, mbali na tamaa, kwa jina la Yesu.
Mbali na tamaa, kwa jina la Yesu.
Shangilie Bwana Yesu. Yes. Sasa mamlaka yenu imeisha kwa jina la Yesu. Mwenye nguvu zaidi ameamua. 1, 2, 3, uko huru. Mwache huru. Shangilie Bwana Yesu. Mwachie aende chini. Thank you Lord.
Nawatangazia mateka uhuru wao,
Thank you Jesus. Simama. Simama juu.
na waliofungwa kufunguliwa
Sema asante Yesu.